Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Jiandikishe, uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu. Jiandikishe, jiandikishe, kura yako ni sauti yako, usikubali kupotea. Wakina mama na baba na vijana, tumieni haki yenu kwa busara. Kila kura ni kipande cha kesho njema. Tujenge mitaa yetu kwa pamoja. Ukishindwa kuchagua utaachwa na lawama. Kwa nini usimame na kusema inatosha? Hatutaki viongozi wasiojali shida. Kizuizi ni wewe, ni mimi, ni sisi. Jiandikishe, jiandikishe, uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu. Jiandikishe, jiandikishe, kura yako ni sauti yako, usikubali kupotea. Jiandikishe, jiandikishe, uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu. Jiandikishe, jiandikishe, kura yako ni sauti yako, usikubali kupotea. Siku ya kura inakaribia haraka. Haya, twendeni kwenye orodha tujiandikishe. Vijiji vyetu vinahitaji viongozi bora. Maendeleo hayaji kwa miujiza. Hatuwezi kukaa tu na kulalamika. Chukua jukumu lako, jiandikishe, piga kura. Jiandikishe, jiandikishe.
Wanatunduma, mmeambiwa takwimu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wakati Momba wako asilimia 89.7, almost asilimia 90 kule halmashauri ya Tunduma mpo asilimia 55.1. Bado mpo nyuma. Mna siku mbili. Nitoe wito, nendeni mkahamasishane. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana kwa uamuzi wako wa kuweka kambi hapa Tunduma kwa ajili ya kuhamasisha zoezi hili. Sina mashaka kwamba kwa kasi unayoenda nayo tutafikia malengo ndani ya hizi siku mbili na mambo kuwa mazuri. Kazi kwako na timu yako. Hamna kulala, tukamilishe zoezi ili twende tukiwa na takwimu za kutosha. Lengo ni kuwahamasisha, lakini kuwakumbusha wananchi umuhimu wa kujiandikisha au kujiorodhesha kwenye hilo daftari ili utambulike kama mpiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Changamoto kwanza, Tunduma ni mjini. Watu wa mjini mara nyingi wanajifanya wako bize kuliko kwenda kufanya zoezi hili la msingi. Lakini changamoto nyingine, mtu kuona ataenda kesho na kesho kutwa, kumbe muda unafanya nini? Unakwenda. Hiyo ndio changamoto kubwa nayo, kama hii jogging tuliyoifanya kuhamasisha wananchi kuja kujiandikisha. Lakini la pili, tuna local PA tunaita sumu ya panya, ambapo wananchi ni PA ambao wanaitumia kutangaziana misiba, kwenye mambo ya usafi. Kwa hiyo tunaitumia. Mimi wito wangu kwa wananchi wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu tunapojiandikisha manake ni mkataba kwenda kupiga kura ndani ya miaka 5. Usipojiandikisha na kuchagua kiongozi ambaye anayefaa kukuvusha, utaendelea kulalamika ndani ya miaka 5. Kumbe wakati ni sasa, wajitokeze kujiandikisha, tufike 100%, then wafanye maamuzi.
Wana Tunduma, hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Hongereni sana kwa mazoezi. Tumeona mko vizuri na vibe la moto kweli kweli. Hongereni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.